Ambao ni mkopo ambao vijana wanakopa katika 10, wao wanapata 4. Wameutumia vizuri mradi huu, kwani wameweza kufyatua tofali hapa za block ambazo wamenunua mashine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mashine kubwa, compressor iko pale. Kuna mashine ya kufyatulia tofali, lakini kuna hiyo ya kuchenjulia mchanga huwe safi, wamenunua guta 2. Lakini pia wameanzisha ofisi, wamejenga ofisi hapa, na ili eneo wamelinunua ni la kwao. Kwa vijana wetu wamefanya kazi kubwa, jitihada kubwa ya kuhakikisha wanainua uchumi wao kupitia mkopo huu wa 4%. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuwapongeze sana vijana hawa kwa kazi nzuri na ubunifu mkubwa ambao wamefanya, lakini bila kusahau wameajiri wenzao hapa, wameweza kupata kwa kuajiri wenzao ili waendelee kufanya kazi katika ukubwa ambao wanatarajia kwamba wao wanafanya wana supply material hii ya tofali maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mtwara, tunawapongeza sana sana kwa kazi nzuri waliochangamkia fursa hii. Lakini kipekee Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mtwara, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye ameridhia na kutoa maagizo katika halmashauri zote kutenga 10% na kuwapa vijana, wanawake na wenye ulemavu kwa mgawanyo wa kwamba vijana wanapata 4%, wanawake 3% na wenye ulemavu 3%. Hivyo kufanya kwamba vijana wetu sasa wale ambao watachangamkia hii fursa kujiinua kiuchumi na kuendelea kuinua uchumi wa taifa letu. Na vijana hawa wamekuwa mfano, na tunaomba vijana wengine katika halmashauri hii ya Mtwara DC kuchangamkia fursa na kuiga mfano wa vijana hawa ambao wamechangamkia fursa na sasa wanainua uchumi wao binafsi na wanajenga uchumi wa taifa letu. Kiukweli niseme tu kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana tunapaswa kufanya kazi, na Mheshimiwa Rais anapotoa fedha nyingi kuzileta kwa vijana, hii ni kwa sababu anajua kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Hivyo sisi vijana tunatakiwa tuchangamkie fursa, twende tukafanye kazi, tujenge uchumi wetu, lakini pia tuendelee kujenga uchumi wa taifa. Taifa letu toka linaasisiwa lilikuwa linajengwa na vijana. Kulikuwa na kambi kazi za vijana ambao walikuwa wanajitolea, lakini walikuwa wanafanya kazi kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Sisi leo tunapewa mikopo ambayo haina riba, na tuendelee kufanya kazi kupitia hiyo mikopo, tujenge uchumi wetu na tuendelee kujenga uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru umelizika sana na kazi ya vijana wanaofanya hapa pamoja na mkopo ambao halmashauri imewapa vijana, na Mwenge wa Uhuru uko tayari kuweka alama ya kutembelea pale na kukagua mradi huu wa vijana.
Kwa jina naitwa Saidi Hassan Dege, ni mjumbe katika kikundi cha Mshikamano Group. Kikundi mafanikio tunayo mengi. Mwanzo kipindi tunaanzisha huu mradi, kwa siku tulikuwa tunafyatua tofali 300 na mpaka sasa hivi manake tunafyatua tofali 1000. Na pia mwanzo tulikuwa sisi kama sisi tu wana kikundi, lakini sasa hivi tuna watu takriban watu 20 ambao wako wanategemea mradi huu. Na vile vile hapo mwanzo tulikuwa tunakwenda hadi wewe kununua tofali mifuko ya simenti 40, lakini sasa hivi tunaingia kiwandani, tuna uwezo wa kuchukua semi na kuchukua mifuko hata 600 kuja kufanyia kazi. Pia tumetengeneza ofisi, pia tuna eneo kama pia kuna eneo kama hili ambayo tumelinunua mwanzo tulikuwa eneo la kukodi, sasa hivi tunalimiliki sisi wenyewe, ni eneo letu. Ehe, na kama hivyo ofisi. Na mwanzo tulikuwa tuna uwezo wa kuleta lori za mchanga 2, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuleta hata lori 12 za mchanga. Kwa maana hiyo ni mafanikio makubwa kwa upande wetu. Ehe, na tunaamini tunaweza tukatanua uwezo wa ajira kwa vijana wengi sana, kwa sababu kutokana sasa hivi tumeshaongeza vibao tena 1000, vio vibao 2000 baada ya vibao 1000 vya mwanzo. Kwa maana tunategemea tutakuwa na watu wasiopungua 30 ndani ya mradi wetu. Yaani fursa kama hii, kwa kifupi, wito ni mkubwa unahitajika, maana yake zinapotokea fursa kama hii vijana inabidi wachangamkie, kwa sababu vijana wengi walikuwa na imani kusema labda sasa ukitaka kwenda kuomba mkopo lazima uwe na mtu wako serikalini au anayekujua, kumbe zile ni imani tu ambazo mtu kutokuelewa. Kwa maana hiyo vijana inabidi wachangamkie, na kwa kweli sasa hivi tokea hili tumelifanya sisi la kuchukua mkopo wa milioni 50, tunapokea vijana wengi sana kufuata process jinsi gani ya kupata mkopo. Kwa maana vijana sasa hivi wameamuka kupitia sisi, na nawasisitizia wasilale, wachangamkie, wanaposikia fursa wafuate taratibu, maisha yanaendelea.